Maneno yamekuwa ni mengi sana mtandaoni kuhusiana na swala la Mbosso kuondoka WCB na kwenda kujitegemea kama msanii huru. Na hii ni mara baada ya taarifa ya Baba Levo kupitia ukurasa wake wa Instagram ikionyesha kuwa Diamond Platnumz ameamua kufungua moyo wake na kumwacha Mbosso atoke WCB bila kutoa hata shilingi 10. Yani amemwacha akafanya mambo yake kwa uhuru kabisa. Though post ya Baba Levo haikusema sababu ya Mbosso kutoka WCB ni nini, lakini post yake ilieleza kwamba Diamond amekuwa ni mwenye moyo mkunjufu kabisa kwenye swala zima la Mbosso Khan Mshedede kutoka pale WCB. Sasa hii imekuwa tofauti na kile ambacho amekiandika Diamond Platnumz. Yeye alichosisitiza ni kwamba anaona kuna baadhi ya simulizi zimekuwa tofauti na hali halisi ilivyo, isipokuwa yeye hataki kusema chochote kwa sasa hivi, lakini watakuja yeye na Mbosso kutoa tamko rasmi. Lakini wakati tunaendelea kusubiri, basi hizi habari zinazoendelea si za ukweli na zipuuzwe. Hilo ndilo andiko la Diamond Platnumz kuhusiana na kile kinachoendelea kuhusu Mbosso Khan Mshedede kupitia mitandao ya kijamii. Karibu sana, hii ni E-Trending ya Rick Media. I'm your girl Sarafina Jerry and of course niko na Silent Ocean. Kila siku nakwambia wanatoa mizigo kutoka sehemu tano duniani. Wanatoa kutoka China pale, achilia mbali sasa hivi Chinese New Year ambayo itakwenda kuisha mwezi huu mwishoni. Ikiisha wataendelea kuleta mizigo Tanzania kama kawaida. Kama unavyojua China hawafanyi biashara kipindi hiki. Lakini wanatoa mizigo kutoka Dubai kupitia kampuni yao ya pale Dubai inaitwa Kilimanjaro Star Cargo kuleta nchini Tanzania. Lakini pia wanatoa kule Uturuki, Marekani pamoja na India. Na pia wanachezesha draw kwa wale ambao wanaleta mizigo yao kupitia kampuni yao, basi kuna namna wanaweza wakashinda kwenye draw yao. Make sure unaagiza nao kwa sababu wao tu wanakuambia ukiagiza nao haujapoteza. Karibu sana. And of course niko nao hapa. Sasa kupitia ukurasa wa Instagram wa Diamond Platnumz, yes, Diamond Platnumz yeye ameandika hivi: tumekuwa na mazungumzo mazuri na Mbosso namna ya kuanza rasmi sasa kusimamia kazi zake na tumekamilisha jambo letu vizuri sana. Tafadhali story yoyote inayozungumzwa kuhusu jambo hili la Mbosso naomba zipuuzwe. Anasema mpaka mimi binafsi na Mbosso tutakapotoa tamko rasmi. Alafu chini akaweka simba kwamba yanayoendelea kusemwa sasa hivi hayana ukweli wowote. Kwa hiyo taarifa ambayo itatoka kwa Mbosso au kwa Diamond Platnumz, hiyo ndo inatakiwa ifuatwe. Naona watu wengi, kila mtu anasema namna yake. Wengine anasema hili jambo limetoka kwa Baba Levo, ndo maana watu wameamini. Sasa ukisema hivyo unakuwa ni kama unasema kama Baba Levo hana story rasmi za WCB, lakini all in all Diamond Platnumz amesema kile alichokisema. Na Baba Levo pia nimeona ameandika kitu kupitia ukurasa wake wa Instagram. Ngoja nikusomee kile alichokiandika. Ameandika, ameicapture kile alichokiandika Diamond Platnumz, and then yeye akaja kuandika, kama kuna sehemu umeona nimeongea lolote kuhusu Mbosso, puuza, sio mimi, ni haya mambo mapya ya teknolojia ya AI. Tusubiri maelekezo kutoka kwa President Diamond Platnumz na King Khan Mbosso Khan. Oh yes, Baba Levo na yeye amekanusha kauli zile ambazo aliziongea mwanzo, na nimeona watu wengi wanamwambia kiherehere tu, ndo kilichokuponza hapo, wengine kamdomo and all that. So Baba Levo na yeye ameona kabisa alichokifanya amekosea, kwa sababu mi mwenyewe nilikuwa naona we don't deserve to know this from Baba Levo, kwa sababu Diamond Platnumz ndo president wa lebo, lakini pia lebo yenyewe haikuongea chochote, na kilichokuwa kinazungumzwa ni kwamba msanii ametoka kwenye lebo and all that. So mi nilikuwa naona kuna umuhimu wa mtu kama Diamond Platnumz au lebo ya WCB kupitia official page wangetoa tamko lolote kuhusiana na haya ambayo yanaendelea mtandaoni kuhusiana na Mbosso. And thank God kilio changu kimesikilizwa. Mara kadhaa nimekuwa nikisema hapa. Basi Diamond amekuja kusema hivi kwamba Chochote kinachoendelea au stories zozote ambazo zinaendelea kuhusiana na Mbosso kujitoa WCB zipuuzwe, kwa sababu wamekubaliana namna nzuri ya kufanya kazi na Diamond, I mean na Mbosso Khan Mshedede, na wamefikia pazuri, makubaliano mazuri kabisa. Kwa hivyo mpaka pale ambapo Diamond atakuja kutoa tamko rasmi yeye pamoja na Mbosso, basi ndo mnaweza mkaendelea kuzungumza, lakini kwa sasa hivi stories zozote zipuuzwe kwa sababu hazina ukweli wowote. Na Ricky alikuwa amekaa hapa hapa akasema, oh, Mbosso kashapata na tajiri kabisa wa kuwekeza kwenye muziki wake. Shame on you Ricky, shame on you, kwa sababu tajiri amekataa. Anyways, unajua haya mambo yana ups and downs, so inaweza ikawa kilikuwa ni kipindi fulani hivi wanachopitia downs zao, lakini sasa hivi wamevuka hiyo level and they are on top level, na wameyazungumza kwa uzuri kabisa kama Diamond anavyosema, na wamefikia mwafaka. Na niseme tu haya ni mambo ya kawaida kabisa, kama ukiwa ni msanii ambaye una uhitaji wako au watu wanahitaji huduma yako kwenye muziki kwa namna kubwa. Kwa mfano Mbosso. Mbosso ni msanii mzuri sana. Mbosso ni msanii mkali sana ambaye ana namna yake ambayo anafanya kazi zake. So it was good for him kukaa kimya, kutoweka jokes kwenye hilo swala mpaka hapa ambapo president amekuja kuzungumza kwamba yeye na Mbosso watakuja kutoa tamko rasmi, lakini kwa sasa hivi wamefanya muafaka wa namna ya wao kufanya kazi, namna ya kusimamia muziki wa Mbosso, na wamefikia pazuri. So mpaka pale ambapo watakuja kutuambia walipofikia, basi tutakuwa tu kwenye sehemu nzuri tu ya kuwa washuhudiaji wa kile ambacho kinaendelea. Na Baba Levo anasema alichokiongea huenda ni AI, mambo ya teknolojia haya, lakini sio yeye. Lakini ushahidi tunao, ni akaunti yake za AI inajipost. Apunguze kuongea vitu ambavyo havijarasimishwa kutoka nje. All in all, we good, we good, na kila la heri kwa Mbosso, vyovyote ambavyo watakuja navyo, sisi tuko tayari kuvipokea kwa sababu tunaamini safari ya Mbosso ni nzuri sana. Kwanza adabu yake kwenye muziki, namna yake nzuri ya kuimba, sisi tunaamini sana kwenye kuburudika na kipaji alichokuwa nacho. All in all, tuendelee kuenjoy good music kutoka kwa Mbosso Khan Mshedede pamoja na Diamond Platnumz. Lakini haya mengine ya kwamba Mbosso anatoka WCB, this that this that, haijalishi imetoka kwa nani. Sasa hivi tusubirie kauli rasmi kutoka kwa wahusika wa lebo. Tusisikilize tu huyu yuko karibu na nani. Naona sasa hivi Baba Levo anaturuka anasema ni mambo ya AI, but all in all, kila kitu kitakuwa sawa, right? Oh yes, una lolote, you know where to drop your comment, so drop it and drop it now.